Jeuri wake. Sawa mwanangu.
Hey.
Ako wapi huyo Chris?
Nasi ulisema nimpe gas akuje na akatoka na gas.
Aki nyinyi watoto mtaniua kabisa. Si nimeambia Chris saya niletee ni gasi huko.
Sasa si mama. Nasi alikuja akatoa gas hapa akasema analeta gas rifiliwe hakuna nini ndani.
Nimesimama huko kwa gasi mpaka nimechoka. Haki ya Mungu hii boma mtaniua. Mnataka aje?
Sasa tulikwambia Chris utuchunge na yeye anaweza uza hata nikawa shauza hiyo gas.
Kai nyinyi watoto gasi kwa ha! Gasi ilikuwa hapa. Nikamwambia Chris niletee gasi huko nikafiri.
Alitoka na gas hadi nikachungulia yeye hapa akienda. Alienda na gas.
Watoto mtaniua, watoto mtaniua, watoto mtaniua.
Mimi ni kama ashauza. Hebu mpigie ama.
Ah, jamani. Mtaniua, Rusi.
Hebu nijaribu kumpiga. Aki Chris sasa anataka aje?
Hey, nilikupigia hapa simu, nilikuuliza aje?
Mimi nilitoka na Chris.
Ako wapi Chris?
Sini tulikuwa na yeye hapa ndani.
Ukaniambia Chris ako... Nyamaza. Nilikwambia hapa Chris ako wapi?
Mama, tulikuwa na Chris hapa ndani hadi nikakupigia simu ukanipigia nikasema Chris akachukua kuje na gas. Hata ndio hii nini ya gas ameacha hapa kaenda na gas.
Kwani huyu mtoto ameenda wapi shwari? Huyu mtoto ameenda wapi? Huyu mtoto ameenda wapi? Huyu mtoto ameenda wapi? Hey!
Hadi namba yake sasa ni mteja.
Uko na credit? Hata baba yake hebu mpigie simu, labda wamekutana na yeye. Hebu pigie baba yako simu. Haki ya Mungu hii nyumba. Mungu wangu.
Halo? Hi daddy. Uko? Oh, sawa.
Ako wapi?
Anakuja.
Okay. Tutongoje. Wote tuongoje. Baba yako anakuja.
Mimi nilikwambia mama, Chris sio mtoto mzuri.
Labda ako na
Na wewe ndio ulikuwa unamtetea.
sawa, wacha tuongee baba yako angoje. Juu. Gasi. Okay. Funga. Gasi yangu. Nasikia.
Nasikia njaa. Nasikia njaa. Kama ni babako. Hebu simama nikuone. Weka tu chini. Mtu mwingine. Baba Chris.
Mama Chris.
Yes.
Habari.
Poa.
Nimefika.
Okay.
Nimeshinda aje?
Niko poa.
Aha.
Karibu, karibu, karibu.
Nimekaribia.
Wow, kuna katoto.
Ndiko katoto aka nika mama huko nje.
Okay, karibu, karibu.
Ninaenda kuja nako.
Okay.
Mnaendelea aje?
Kaa hapa.
Ah. Lucy, mambo?
Poa sana.
Mko poa?
Niko poa.
Aha.
Kaa chini.
Nilikuwa nimeenda kutafuta school fees.
Okay.
Ndio nimerudi.
Wow. Wewe umekaa.
Aha. Aha. Na mtungi iko wapi? Mtungi ya kazi iko pale, wapi iko wapi? Ya mtungi ya kazi.
Baba Chris, before anything.
Aha.
Hii hawa watoto. Hebu tujaribu kuongelesha. Yaani nimechoka.
Mama Chris, mlikuambia mtungi ni Chris amechukua.
Si mtungi.
Hakuna mtu mwingine.
Wacha tu nikuelezee Baba Chris.
Aha. Nielezee.
Okay, have a seat basi.
Aha.
Kaa kwanza.
Nitakaa Mama Chris. Aha.
Mimi nimeongea mpaka kichwa inaniuma.
Ah. Kwa nini?
Kitu cha kwanza vile ulitoka tu kutafuta school fees.
Aha. Mhm.
Okay. Mi nayo nikaenda nikatafuta chakula.
Aha.
Wacha niambie Lucy hapa, natengeneza food hapa hivi.
Aha.
Mtu akaniambia gasi imeisha.
Aha.
Mimi nikajituma nimeenda mpaka huko. Kaambia huyu Chris walikuwa wamekaa hapa wote. Walikuwa wanafanya nini? Hata sikumbuki sijui ni jana nini.
Mama Chris, uko sure Chris hajachukua mtungi ameenda kuuza?
Baba Chris.
Alichukua mtungi.
Si unaona Mama Chris, Chris amebeba mtungi ameenda.
So ache basi nikuelezee basi.
Lucy hawezi nidanganya. Mama Chris, mtungi inakuanga hapo.
Okay.
Lucy hawezi nidanganya Mama Chris.
Ni mama alipiga simu.
Eh? Kwa nilikwambia.
Ni mama alipiga simu ati Chris aende na mtungi huko nje, ako huko anamuongojea hapo.
Aha. Aha. Nielezee Lucy. Mhm. Aha.
Si mimi tumekaa hapa na Chris akasema, kwani mama apigi simu?
Mm.
Kidogo tu mama akapiga simu akasema pea yeye gas akuje nayo. Alichukua gas akatoa bana na hiyo meko. Akishatoa amefungua hadi mlango akaenda.
Hiyo imeenda Lucy.
Baba Chris, unaona?
Hiyo imeenda. Hiyo Chris ameenda kuuza. Chris ni mtoto mwingine ninakwambia kila siku Mama Chris.
Acha tu nikwambie.
Usikii. Mama Chris usiyailalia Chris.
Sawa.
Usiyai uona Chris ni mzuri.
Nimekuelewa basi, usikize basi.
Hmm?
Nilimtuma tu gasi, nikapigia huyu mtoto, ambia Chris.
Haya, nielezee.
Akaniambia saa toka kitambo.
Gas iko wapi?
Okay. Vile nimekuja tu hivi nimeongojea mtoto amuone.
Gas iko wapi mama? Mimi natoka kung'ang'ana school fees, mimi ndio nang'ang'ana vitu zingine zinaibiwa.
Sawa.
Zingine zinaibiwa. Mimi mtoto tutaishi hivi?
Si mtoto ndiye amekupigia simu.
Hmm?
Lucy ndiye nimemwambia pigia babako simu, labda wako na Chris.
Ehe.
Si umekuja tu, hujamuona?
Luzana eleza Lucy, sijakutana na Chris. Niko sure hiyo mtungi imeuzwa. Niko sure imeuzwa. Mama Chris, wacha nikwambie ukweli, Lucy hawezi nidanganya. Mimi nilikuwa nimeendea huyu mtoto. Niko sure hiyo mtungi imeuzwa.
Sasa tutafanya aje?
Eh?
Juu nimechoka by the way. Nimechoka.
Sasa huyu
Juzi si wewe ndio uliniambia ameiba nini?
juzi ndio ilikuwa sufuria. Leo sasa ni mtungi.
Sawa.
Kesho utapata TV hakuna Mama Lucy.
Sasa fanya hivi, tufanye hivi.
Hmm? Mama Chris, mbona asikae kama huyu mtoto? Eh?
Labda amepeleka ameenda kufisi. Sasa wacha tuongoje.
Siku Luzana nielezea amefungua ya pana akatoa meko na akaenda.
Labda atanipigia simu nimtumie pesa.
Wewe niambie. Eh?
Nilimwambia by the way. Nilikaa hapa nikamwambia utoe uniletee gas. Baba Chris, niko na makosa wapi unaniwekea?
Hiyo makosa yako ni mbona ungeenda ama mbona ungetuma huyu mtoto?
Sasa ningebeba mimi na niko na watoto.
Mbona ungetuma huyu mtoto mzuri?
Juzi hapa ulinirusha hapa.
Mbona huku hujapona tuko na mtoto msichana hapa.
Sijapona hata mgonga yenyewe.
Mbona hukutuma mtoto msichana?
Huyu alikuwa na kazi, alikuwa anataka kuosha uniform zake.
Hmm? Hata ungegoja amalize kuosha ndio utume, oh, yeah, aende.
Sasa singemwambia.
Juu huyu ni mtoto mzuri.
Sasa sikujua.
Chris hiyo imeuzwa. Niko sure. Hiyo mtunga ameuza.
Sijui nifanye aje.
Si school Mama Chris, unataka nipige nduru kwa hii?
Itabidi sasa niende kumtafuta.
Si school fees, si gas, sasa viatu ziko kuuzwa.
Hebu toka basi niende kumtafuta juu.
Mama Chris.
Yaani makosa mimi ndio naekea.
Simu yake ni mteja.
Eh?
Simu yake ni mteja.
Simu yake ni mtafuta, sasa nitaenda kumtafuta huko kwa msituni tu.
Simu yake ni mteja.
Ah.
Sikia simu ni mteja.
So mimi hebu toka.
Eh? Huyu mtoto sasa kwa wapi? Mama Chris, Mama Chris, kaa hapa tuongee.
Toka Baba Chris. Tuongee nini naenda kutafuta?
Mimi ndio nakwambia. Eh?
Lakini unajua ile gasi penye tulinunua hiyo bei.
Vitu zitakuwa zinauzwa kwa hii nyumba ati nikisema unasema ati tuongee.
Unajua hiyo gas.
Eh? Utapata TV eh?
Nimekwambia mimi naenda kumtafuta na ataniona.
Eh? Utamtafuta wapi?
Naenda kumtafuta huyo mtoto. Si wewe mwenyewe umekuja hapa bila mtoto. Umekuja na school fees. Mbona mtoto ananikula kichwa hivi?
Nimekuja na school fees Mama Chris na nilikuwa umenikaribisha vizuri kama bibi yangu, lakini sasa nikufika mtungi hakuna kitu nini hakuna.
Hey! We.
Ni Mama Chris nini? Huyu Chris atatusumbua mpaka lini? Eh?
Basi naenda kumtafuta. Ataniona.
Huyu mtoto atasumbua mpaka lini?
Leo nakaa na yeye.
Luzana niele hawezi kaa kama Lucy.
Wewe kaa hapo.
Eh?
Lucy, nakuja mwanangu.
Eh? Hawezi kaa kama Lucy. Luzana eleza kila kitu vizuri. Eh?
Hebu. Sawa.
Luzana eleza kila kitu vizuri.
Baba Chris, nakuja.
Huyu mtoto huyo nitafunga. Kama hatarekebisha.
Kupiga makelele hapo.
Hmm? Mpeleka approve, akae kwa ile shule huko apigwe viboko akijua maisha ni nini. Eh?
Lucy ananielezea kila kitu yenye vinaendelea hapa. Eh? Siwezi toa natoka kwa nyumba napata kuna amebeba kitu.
Sasa sasa hii hadi hatujakula, hatujapika kutoka hiyo masaa yote.
Hmm?
Mimi hadi niko njaa.
Mtungi ya kupika hakuna. Tutarudi sufuria hakuna. Sasa nitaishi kwa hii nyumba hivyo. Eh? Ukiongea mama Chris anatoka mbio. Amechomoka.
Mimi hadi nasikia kulala.
Eh? Mtoto ndio anataka kukula. Mtoto ndio huyo nimekuja na yeye katoto anataka kula. Aka sasa Lucy huyu katakula nini sasa? Eh? Hmm? Sasa tutafanya aje? Huyu mtoto mama yake ndio amenitupia huko, nimeleta mama yake akae na yeye, tena amekuwa kisirani, mara mtunga hakuna, mara sufuria. Eh? Nimekuja na katoto kengine kadogo hivi. Tukae na kaa na sister yako mdogo, kaa na sister yako.
Kuja baba, kuja. Kuja.
Baba, kaa na sister yako hapo.
Sasa baba, unaitwa nani?
Hmm? Eh? Eh, ona, eh? Chris atatusumbua sana.
Tukae na wewe hapa.
Chris kila siku ni Chris. Chris kwani ni nani? Huyo mtoto nikimpata yaki nitaua raundi hii. Mtunga ameuza. Sasa atakuja auze TV, viatu hata nitauzwa hata viatu nitatembea bila viatu huko. Eh? Eh?
Unajua hata siku hizi watu watoi sadaka.
Sadaka usiwe na wasiwasi. Mungu ndiye atafanya kila kitu. Habari zenu dada? Wapendwa, mnapendeza kweli. Leo hekaluni mmeendaenda kweli?
Oh, anamaanisha mmeenda kanisani.
Asante.
Kanisani yani.
Hapana, leo hatujaenda.
Samahani nyinyi watoto wa kike yani wazuri, dada wazuri sana. Unaonaje hawa kuwa prayer and worship pale kanisani?
Kwanza wanapendeza sana.
Wako sawa. Huyo anasa wewe unakaa una kibali cha kuimba. Wewe mwimbaji, umeimba sana siku kanisani.
Sijawahi imba.
Lakini
Kwana uendange kanisa?
Huwa naimba tu moja moja but lakini kanisa si rahisi niingie.
Tunajua sasa inafaa tuanze sasa, tunakukaribisha kwa chachi yetu.
karibu. Endelea kuwaombea na naamini Mungu wetu ni mwaminifu. Yule Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa kweli. Ni Mungu aliyo hai na ni Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye amekalia katika kiti cha enzi. Yeye anaweza mambo yote. Msikuwe na shaka na msikuwe na matatizo yoyote kwa jambo lolote lile ambalo litawahangaisha katika ndani ya mioyo zenu. Maana tumetembea na huyu, yule tunayemtumikia ni mwaminifu. Hakika anaweza mambo yote.
Mambo yote.
Yeye anaweza akakuambia yale ambaye ameweza kuona kupitia kwa ule Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye amekalia katika kiti cha enzi. Dada, mwambie mawili matatu ili watutembelee kanisani.
Mimi kuna siku nilikuwa mgonjwa sana, sikukuwa naweza kuamuka, lakini Mungu ni nani?
Haleluya. Sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Tulienda kanisani, nilienda hospitali ikashindikana, lakini nilipoenda kanisani niliombewa na nikapona.
Aha. Unaona? Na yule anayefanya kazi hiyo ni nani?
Ni Mungu aliye juu.
Unasikia? Alikuwa mgonjwa hali ile ambayo ukimwangalia hata utatoroka. Lakini nataka niwaambie wapendwa, yule ambaye tunayemtumikia sio mwanadamu. Haijalishi labda umelala njaa, haijalishi dadangu hujashuka nywele. Unaelewa? Yule Mungu anaweza kila kitu na ananawirisha maisha yako. Kwa hivyo mpendwa, dada yangu, shida ambayo uko nayo Mungu anaijua. Mimi mchungaji niko kukupatia chakula ili uweze kupona roho yako. Haleluya! Dada yangu ni mzuri huyu. Unaona ujumbe inaingia hadi anafurahia. Dada, inafaa ufurahie Kristo Yesu, maana ni mwokozi, ni mtetezi, anaweza mambo yote. Sasa dada, haya yote ambayo tumeweza kuyaongea, nafikiri umeweza kuyaelewa na Mungu ni mwaminifu. Ndugu yangu karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Uko salama? Uko salama. Asante. Bwana, nimefurahia kukuona. Dada, tulikuwa tunataka vijana wa kanisa wa kutusaidia kuunganisha zile mitambo. Aha, hiyo.
Hapana, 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 niko na haraka sana.
Kijana, samahani, ungetupea muda kidogo. Mungu anakupenda na ni Mungu ni muwezo wa vyote.
Saa hii ni mambo ya nini, wakati ya kutafuta.
Alafu si unajua ukifanya kazi ya kanisa Mungu atakuja kukubariki sana.
Saa hii ni masaa ya kutafuta, si masaa ya kusikiza Mungu.
Hapana
Saa hii
Ndugu yangu,
kaka, naomba
niko na haraka sana,
angalia, iko siku moja utakuja kumhitaji Mwenyezi Mungu.
utusikie.
Lakini siku zote wanadamu huwa tumepungukiwa. Unaona wakati umevunjika mguu, mtu yani anatembea namna hii. Ndio mara nyingi watu ukubali sana mwito wa Mwenyezi Mungu.
niko na haraka sana.
Lakini wakati tunawahitaji, samahani, uko na haraka. Sitabambana na wewe. Ila yule aliyo juu siku moja Utakuja kututafuta.
Alafu tafuta Mungu sahi kama bado uko hai, kama bado uko mzima.
Haleluya. Haleluya.
Wakati utakuja kugonjeka, Mungu atakuja kukusaidia
Mungu atakuja kukukumbuka. Wacha nikwambie dada, usije ukahangaika na ukakuwa na mambo mengi. Siku zote katika huduma ina changamoto nyingi. Kuna wale watakayo kukubali na kuna wale watakuja kukataa. Usikasirike. Yule akiwa ni wetu atakuja. Tuendelee kuwaombea watu sampuli hiyo, maana shida na shughuli za ulimwengu zimewasonga sana.
sana.
Ukiangalia neno la Bwana wapendwa, vile ambavyo Yesu Kristo mwana wa Mungu alivyosema, kutakuweko na ile mbegu itapandwa wapi? Chini, katika ardhi.
Kwenye
Ile mbegu itaanguka pale barabarani,
itakanya
itakanyagwa. Na ikikanyagwa ni wale watu ambao umeona. Usikuwe na wasiwasi. Kuna ile mbegu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliweza kusema itaanguka katika miba. Miba, ile mbegu ambayo itaanguka katika miba ni kusema nini? Ile mbegu itaanguka katika miba ni yule mtu umemhubiria neno la Bwana, lakini ana shughuli nyingi, anatafuta mali, inasongwa na mwiba, inafanya nini? Inadungwa, haiwezi kamea. Unaelewa? Aliongea mambo mengi, lakini aliweza kusema kuna ile mbegu ambayo pia itaanguka katika ule mchanga, unaelewa? Itaanguka katika ule mchanga na ile mbegu itaanguka katika mawe, unaelewa? Haitaweza kuota, haitamea. Unaona? Ile mbegu ambayo itamea, kuna wale watu ambao watasikiliza, watu wazuri kama nyinyi wastaarabu, samahani dada zangu, na msije mkakasirika. Dada, ile mbegu ambayo itakuja kukataa ni gani? Watasikiliza neno la Bwana lakini hawatalishi.
hawatashika,
Si watasikilia hapo, wameshika neno la Bwana, wakienda imetoka.
imetoka, hawana haja nalo tena.
Hawana haja na neno tena, wanarudi katika ile hali yao ya kawaida. Aha, kuna ile mbegu ambayo iliweza kuanguka katika udongo, ule mchanga mzuri ambao umenona. Haleluya! Mungu wetu aliye juu mbinguni akaweze kuwabariki baba wetu na akaweze kuwabariki dada, Mungu akaweze kuwabariki hawa, Mungu akaweze kufanya jambo wakawe mbegu ile ambayo itaanguka katika ule udongo ambao una rutuba, ule udongo ambao utamea. Unaona, tunaombea Mungu akawabariki wapendwa, na Mungu awatende mema. Hakika Mungu anawapenda. Ukipata dada yangu mtu anakusikiliza na anasikiza neno la Bwana, huyo mtu ni mbegu ya Mungu. Na tunaomba damu ya nguvu za Yesu Kristo mwana wa Mungu ikamee ndani mwenu na mkaweze kubarikiwa, kikombe chenu kikajae na kikafurike na kikamwagike vile neno la Bwana linasema. Dada, mbarikiwe sana, na tunawaita kanisani.
Tunawakaribisha kwenye kanisa yetu, inapatikana hapo Kikuyu.
Karibu sana. Na kanisa ni ya Mwenyezi Mungu.
Tunawakaribisha
Hata saa hizi kuna mahali tunaenda mkutano ushirika, kuna mahali tunaenda kuomba, kuna ndugu mmoja tunaenda kumweka katika maombi, na mkiwa na uwezo tunaweza ambatana na Mungu atawabariki.
pesa
Sawa.
Usijali, kanisa yetu sio lazima utoe sadaka. Sadaka ni wewe mwenyewe, na kanisa sio yetu.
Mwenyewe.
Kanisa ni nani?
ya
Ni ya Mungu, na ni wewe ndiyo kanisa, na ni wewe ni wa Mungu. Mungu awabariki na akawatende mema. Tuwaombee kidogo ili tuweze kuondoka, tuwafungue, au sio? Dada, unaweza mshika mkono, unaweza mshika mkono, unaweza mshika mkono. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyosulubishwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, Baba, tunawabariki wapendwa hawa Bwana mikononi mwako wanapotoka mahali hapa Jehova, kile ambacho wanaendea Bwana wakapate, na tunapokutana na wao tena tutakushukuru, maana wewe ni Mungu. Maandiko matakatifu inasema kwamba walioko wawili watatu, Mungu uko pamoja na wa. Tunaomba ukatende na ukajidhihirisha, maana wewe ni Bwana. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ikawazingira na kuwafunika, ili tukaone uwepo wa Bwana, maana unastahili. Kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, kwa Kristo Yesu aliye mkombozi wetu, tumeomba hayo yote na takuamini.
Amen.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Pia hata sisi tumeshukuru sana.
Mumenifurahisha dada wangu.
Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Haya.
Mungu awabariki.
Haya, tutajoin na nyinyi next Sunday.
Awabariki sana.
Sawa, mnakaribishwa sana.
Asante.
Haya.
Karibuni kanisani kwetu.
Karibuni sana.
Asante.
Asante. Dada, si Mungu akubariki sana pia nawe. Mungu akubariki sana. Nimefurahia sana katika huduma na kazi ambayo inayofanyika. Hakika Mungu atafanya kazi. Mambo ya sadaka isikusumbue. Paulo walifanya kazi ya Bwana, lakini mambo ya sadaka hawakuhitaji sana. Hapana. Mambo ya sadaka, Paulo alipokuwa anafanya kazi ya Bwana, Mungu alishughulika kila kitu, na Paulo alikuwa anajitegemea. Kwa hivyo Mungu atatumana vile alitumania Elia, au sio?
Anajitegemea.
Barikiwa na Mungu akutende mema. Asante. Si tunaweza endelea na safari. Anashukuru sana.